Yawezekana hata kama tutakuwa na kanuni, sheria, katiba nzuri sana, lakini mioyo ya watu ni michafu, hakuna kinachoenda kufanyika. Na hili ndio tatizo ambalo linatusumbua siku zote. Ukirudi nyuma kwenye chaguzi za mwaka 2014 na kurudi nyuma chaguzi za serikali za mitaa, tumefanya vizuri sana siku hadi siku, tumekuwa na matokeo mazuri, lakini imefika mwaka 2019 kwa sababu tu ya mioyo michafu matokeo yakawa mabaya. Lakini kanuni ile ile tungeweza kuitumia vizuri, tungekuwa na matokeo mazuri pia. Kwa hiyo maboresho yangekuwa na tija kwa sababu tu wote tuna nia safi. Kwa hiyo ningeomba kama tuna nia safi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema, basi sisi ambao tuko huku chini tutekeleze kile ambacho Mheshimiwa Rais anakizungumza na isiwe maneno ya rais alafu wengine hawayataki. Na kwa kufanya hivyo maana yake itakuwa kama mnamcheza shere nyinyi ambao mnamsaidia majukumu yake. La mwisho ni swala la adhabu. Adhabu wakati mwingine zinazungumzwa labda kwa wagombea, ama inaweza kutolewa adhabu hata kwa mpiga kura, labda mtu kajiandikisha mara mbili anaweza akatolewa adhabu, lakini hapasemwi kwenye kanuni adhabu ya mtendaji ambaye anafanya makosa kwa makusudi. Hakuna adhabu. Yaani mtu anafanya tu anajua litaenda kwenye kamati linakwisha na yeye ataendelea na majukumu yake.
Asante sana mjumbe, hebu malizia manake muda hujafika.
Kwa hiyo namalizia kwa swala la adhabu. Kwenye kanuni patamke adhabu kwa watendaji ambao wamepewa majukumu ya kuendesha na kusimamia.